Hello guys, the lady you are seeing here guys, her name is Ruth Nyathira Njuguna. Guys, huyu msichana alitravel kuja Saudia in the year 2001, 2021 August. So huyu msichana amekuwa kwa contract na alikuwa kwa contract. So huyu msichana familia yake inasema amekufia Saudia. Alitravel na agent yenye inaitwa Tata East African Agency. Hiyo ndio agency yenye ilimtoa Kenya ikamleta Saudia. Alafu agent, ofisi yenye ilimpokea hapa Saudia inaitwa Safir for Recruitment Agency. Hiyo ni agency yenye ilimpokea hapa Saudia. So huyu msichana alikufia kwa Mwarabu na she died 5 months ago, but familia ijui. Msichana wa watu alikufia Saudia, miezi 5 imeisha, hakuna mtu mwenye anajua kwao. So familia imekuja kujua juzi. Na huyu msichana alikufia kwa nyumba ya Mwarabu, alikufia kwa mikono ya boss. She was not a kemboi, hakuwa ametoroka kazi, alikuwa kwa contract. So alikufia kwa contract, alikufia kwa mikono ya mwajiri wake. So the funny thing about this lady ni kwamba tangu akufe familia ijui, lakini ofisi inajua. Ofisi haijaijulisha familia. Making matters worse, huyu Mwarabu wake ambaye huyu ni boss wake alimleta Saudia, hataki kuachilia mwili iende Kenya. Anaambia familia kwamba alipe familia abaki na mwili. Guys, hizi ni nini? Hizi ni gani? Mtoto wa mtu alikuja hapa, alikufa 5 months ago, familia haijaiambiwa, ofisi inajua lakini imenyamazia. Hadi ofisi ya Kenya yenyewe yenye ilimleta, Tata East African Recruitment Agency, inajua kwamba msichana alikufa lakini haiambii familia. Guys, does it make sense? Mwarabu amekatalia mwili, sijui anataka kuzika, sijui anataka kufanyia nini. Familia inahitaji mwili iende kuzika, lakini Mwarabu amekatalia mwili. Ati alikuwa mgonjwa akakufa. Hivyo ndivyo bosi anasema. Na anawaambia awapei mwili, anawalipa. Hao Waarabu wanafikirianga nini? Why are these Arabs doing this kwa Wakenya? Mbona wanafanyia Wakenya wetu hivi? Mbona wanafanyia Wakenya wetu hivi? Saa hii familia inalia. Inahitaji mwili ya mtoto wao iende kuzika. Kwani huyu Ruth mahali penye alitoka kwao nyumbani, hakuwa na familia mahali penye atarudishwa aende kuzikwa? Mwarabu anasema sijui alipie mwili akae nayo isiende nyumbani, ati alipe familia. Some things doesn't add up. Vitu zingine hazi add up kabisa. Agencies kama hizi ndizo zinafaa kufungwa. Tata East African Recruitment Agency, ofisi kama hizi ndizo zinafaa kufungwa. Na I'm not afraid nikisema kwamba agent alikuwa anajua nini ilihappenia huyu msichana. Haiwezi kuwa hivyo. How comes agent mwenye alileta msichana Saudia alikufa, msichana akakufa, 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 agent anajua lakini familia ya msichana haijui? There is no way a person can convince me kwamba agent wa Kenya mwenye alileta huyu mtoto wa watu hapa ajui ni nini ilihappenia huyu msichana.
Ofisi ya Saudia yenyewe inajua ni nini, inajua kwamba msichana alikufa, lakini familia haijui. Vitu zingine zinauma sana. Zinauma sana, vitu zingine zinauma sana. Kama msichana alikufa, si Mwarabu anafaa enda andikishe barua, maybe aseme mfanyikazi amefanya nini, amekufa. Mpango ifanywe, msichana arudishwe nyumbani. Lakini Mwarabu amekaa na msichana wa watu alikufa kitambo, amekaa na hiyo mwili. Hatujui kama alizika, hatujui kama ameiweka kwa fridge, hatujui kama iko kwa hiyo nyumba yake, hatujui kama iko mochari, hatujui, lakini anasema anataka kulipia mwili aendelee kukaa naye. Are these people not sorcerers? Guys, let me tell you, kuna vitu zingine hawa watu huwa wana mistreatingi wa Kenya, wana mistreatingi watu wa kazi, wafanyikazi. Ukifika kwa nyumba ya Mwarabu upate Mwarabu anakukataza kutumia simu ama unanyang'anywa simu, that's a red flag. Usisite, mbona ukatazwe simu kwa nyumba ya Mwarabu na simu unafaa kuwasiliana? Uko mbali sana na familia yako. You need to communicate. In case of anything unafaa kucommunicate. Maybe ucommunicate uambie hata watu wa nyumbani. But this lady, she never communicated. Maybe ambie familia yake ijui kama alikuwa mgonjwa, kama nini, kama ni nini ilimwapenia. Haijui, hawajui. So huyu msichana amekaa hapa Saudia mpaka hiyo mwezi wa tatu vile alikufa, hajaiwasiliana nyumbani hivyo vile alikufa hivyo, na familia haijui kwamba alikufa. So ni kama familia ili decide kufanya follow up sababu this month, that's August, hii mwezi wenye tuko, it's when the lady was supposed to travel back home. Alafu ndio bosi anawaambia ati Ruto alikufa kitambo. Ruto alikufa kitambo aje? Mi nashanganga na hawa watu sometimes. Hata contract yenyewe inasema in case mfanyikazi akufie kwa mikono ya Mwarabu anafaa kufanya nini? Anafaa kushughulikiwa, arudi kwao, arudishwe kwao, aende kuzikwa. Huyo msichana ni watu wana wa kwenda kumzika ama ni kwao ama mahali anaenda kuzikwa. Sasa Mwarabu anataka kumzika hapa. Ama ni sacrifice alikuwa anafanya. These people are so inhuman. Not all of them, but wengi wao, most of them, they are so inhuman. Hata hawajali vile hata wazazi wa huyu msichana wana feel sahi. Ati tuwalipe mtukae na mwili. Tata East African Recruitment Agency. Hizi ndizo agencies sijui zinakuanga na biashara ingine tofauti mbali na kuleta wasichana wakuje kufanya kazi. Niambie agent Mkenya anajua kwamba na these people wanakuanga na details zetu, hata namba za simu wanabakingi nazo. Bosi huyu mwenyewe mwenye msichana huyu msichana anafanyia kazi, contract zinakuanga ni between two parties. Huyo bosi akona yake, zinakuanga zinafaa kukua contract inasainiwa na watu wawili na parties mbili. Bosi anafaa kuwa na contract, mfanyikazi anafaa kuwa na contract. Na hii contract iko na details za huyu boss wako, iko na details za huyu mfanyikazi. So kutoka msichana akufe, kama ni next of kin yako kwa ile contract, mbona bosi hakuchukua hatua apige simu nyumbani aseme kwamba msichana wenu alikuja akakufa? Amengoja mpaka familia ikakuja kufuatilia ndio anaambiwa kwamba alikufa. Hebu guys, imagine, hebu jiweke kwa hiyo kiatu. Mtoto wako ametoka Kenya, ameenda kufanya kazi nje. Alafu ukipiga simu kufuatilia mtoto wako unaambiwa ati alikufa kitambo. Hii ni kitu yenye inauma sana. Hii ni kitu yenye inauma sana.
Tata East African Recruitment Agencies. I know huwa mnasafirisha Wakenya, si huyu msichana peke yake mmesafirisha. Ndio maana hata watoto wa watu wanakujanga hapa wanapotea hivyo kabisa, wanapotea. Maybe bosi anajua kwamba alinyonga ama alifanyia kitu chenye alifanyia, lakini hawezi sema, anafika anasema ati alikuja akatoroka. Wengine wanawamalizia na wanawazika hapa kwa hii michanga yao. Ni miili mingapi saa hii imekosekana Kenya? Watoto wa watu walikuja hapa miaka imepita na hawajairudi makwao na hawajaiwasiliana. Kumbe these are the kind of things hao watu wanafanya. Sijui mbona Waarabu wengi wanakuwa so inhuman. Mbona sijui mbona watu wengi wao hawananga utu kabisa. We, familia saa hii ile uchungu yenye iko nayo. Hata ni heri wangesema na mapema saa hii hata familia ingekuwa imesahau. Hata kama si rahisi kusahau mtu wenu akiwa amekufa. Si rahisi kusahau, lakini at least familia saa hii ingekuwa yani zile emotions na feelings zingekuwa zimerudi chini. These owners of these recruitment agencies, more especially kama yenye nataja hapa Tata East African Recruitment Agencies, wenyewe wenye hizo agencies na agents wenye wanapeleka wasichana wa watu wakijua kwamba haya ndio watakuja kufanyiwa na wanajua na hawawezi wasiliana, waambie hata familia za wasichana. Mlaaniwe. Mlaaniwe hadi na kizazi chenu. Guys, share hii video widely, tusaidie huyu msichana arudi Kenya, apelekwe nyumbani, mwili ipelekwe nyumbani, familia iende imzike, iridhike, kuliko kuacha msichana wao hapa akaa hapa aendelee kukaa hapa, hatujui hao watu watamfanyia nini, watazika ama watafanya nini. Na kama wamezika wafukue, irudi nyumbani iende kuzikwa huko. These people are so inhuman. Guys, share this video ifikie watu watoe maoni yao, at least tuone vile tunaweza saidia hii familia. Ruth Njuguna Nyathira. Ruth Nyathira Njuguna anatoka Kiambu County. Yeah. Agent yenye ilimleta inaitwa Tata East African Recruitment Agency. Agent yenye ilimpokea Saudia inaitwa Safir for Recruitment Agency. Yeah guys. Share it, hata mtu mwenye ako na plani ya kusafiri na hiyo Tata East African Recruitment Agency itupiliwe mbali. Maagents kama hawa ndio hizo maofisi zinafaa kufungwa. Otherwise guys, thanks for watching. Kindly share this video, and guys, if you haven't subscribed to my channel, kindly subscribe. If you are watching me for the first time, kindly hit that subscription button. Usisahau ku hit that notification button so that the moment I upload a new video, you'll be the first one to be notified. For my returning subscribers, thank you so much. I appreciate you. I don't take it for granted. Bye. Let's meet in our next video. Bye guys.